Salamu nzito sana ifikie hao majirani wenye walipigia Geoffrey Mosiria akuje rescue huyu mtoto mdogo. Huyu mzee umri 60 years, wenye wanamjua wanasema he's 60 years old, but ID yake inasoma 45 years. Anaishi na mtoto mdogo wa miaka 14. Alimuoa akiwa na miaka 12. Si kumuoa basi, wacha tuite kumchukua. Alimchukua mtoto akiwa na 12 years, akatengeneza birth certificate ya uongo akijifanya yeye ni baba yake. Birth certificate inasema msichana ni huyu mzee ni baba ya huyu mtoto. Ndio sasa asijulikane. Anakaa na mtoto mdogo kwa nyumba 2 years. Alimuoa akiwa 12 years, sasa mtoto ako 14. The worst part, mzee ako na kichwa ngumu, kiburi imejaa, anasimama hapo akisema nyinyi shida yenu ni nini? Dini inaruhusu. Dini gani mzee? Dini gani inakuruhusu uoe mtoto mdogo umweke kwa nyumba umtese umuumize? Dini gani hiyo? Kwa nini mnaekelea dini ya Kiislamu? Mnaonyesha watu sisi ni wanyama, Waislamu ni wanyama. Why? Sema culture ya Wasomali ile ambaye wazee wenye hawana adabu na wamama wanatumia. Sema hivyo. Sema Somali culture, usiseme dini ya Kiislamu. Na kitu nimeona kwa hiyo video, msichana akona uoga mingi sana. Msichana ako traumatized. See, it's not that she's not understanding Kiswahili. Anajua Kiswahili kwa sababu hata akiulizwa vile anaongea, aliulizwa swali akasema mimi sijui Kiswahili. Ajue Kiswahili, like the statement is clear. Lakini anaogopa kusema miaka yake na jina ya baba yake kwa sababu ni kama wamemwekea kwa akili, ukiulizwa baba yako huyu mzee ni nani, sema ni baba yangu, na usiambie mtu miaka yako. You understand? So ile wakati anaulizwa how old are you, she's like I'm 20. Tena anarudi anasema 17, ndio baadaye akasema 14. So wamemwekea kwa akili, huyu mzee sema ni baba yangu, na ukiulizwa uko na miaka ngapi sema 20, like alafu anasema ati hajawahi muona, like sijawahi lala na huyu mtoto. Mtoto kuangaliwa ameumia. Wacha hata kuumia huko chini, wanasema hata mdomo yake yote iko na infection, like mdomo inatoa damu, mtoto ameumia hadi mdomo. Akiulizwa shida ni nini, anasema mzee used to like hiyo kwa mdomo. Yes, mzee 60 years ati dini. Oh my God. Ilikuwa tu juzi juzi, kuna hii video ilikuwa ina trend TikTok, sikuwa nataka kuiongelelea. Huyu ni msichana ako mentally sick, like ni mtu wa, like Kiswahili yangu hata sijui ina shake, like nasikia huyu msichana hayuko sawa mentally, ni mgonjwa sawa. Alafu kuna huyu mzee anasema ati ni bibi yake. Huyu msichana mnamuona, mtoto amemzalisha watoto wa 10 akiwa wazimu. Kukua wazimu hata si shida. Msichana amefungiwa miguu, like inaitwaje? Tree inaitwaje Kiswahili? Kuna tree kwa nyumba yao watu. Huyu msichana anakaa kwa kina huyu mzee kwanza, anaishi na mama yake. Msichana juu ni wazimu hawezi kaa kama watu normal, wamemshika wakachukua nyororo wakamfungia mguu kwa tree. Msichana anaishi hapo nje. Hapo nje ndio analalanga usiku na mchana, hapo nje ndio ananyeshewa. Hapo pia ni ushago, hawataki kujua kama mnyama anaweza kuja kukula huyo mtoto. They don't care. Mzee anamwendeanga hapo, msichana akiwa anakaa venye mnaona she is sick, like hata hawezi fikiria kumuosha, kuwavalisha, kumvalisha nguo. Yeye anaenda kufanya haja yake, msichana anashika mimba, bado anaishi hapo, wanamzalisha. Zile vitu ambayo nilikuwa nasikia kwa hiyo story, nilikuwa naona ai, hawa si binadamu. Is like waliulizwa nani anazalishanga, like ile wakati anafikanga kujifungua mnampelekanga hospitali ama no, mother in law ndio anakujanga kumnini. Mother in law sio nurse, yeye sio daktari, hakuna kitu anajua, anasema ati ana wakisa kutanga. The other thing yenye imenishangaza pia ilikuwa wanasema ati ugonjwa yake inakuanga inazidi like ile wakati ako na mimba. Akishika mimba Anakuanga more sick.
Miaka 14.
Wajaifikiria kumtibu, wajaifikiria kumsaidia design nyingine.
Huyu Miaka 14. Hebu niulize, alikuwa ametimiza miaka mingapi kabla aolewe na huyo mzee?
Mzee kazi ni kulala na huyo mtoto amzalishe watoto wa 10 akiwa wazimu amefungiwa nyororo kwa tree.
Kwani mbona kuna shida?
Alafu mzee akuje avae hii kitu yake aseme dini, si ndio?
Hajafikia miaka 9.